Unajua date kwa wale ambao labda mnaleta shida kwa date ni meeting ya between two people wenye wanatamani kujuana, wenye wanataka kujuana zaidi. Hiyo ndio inaitwa date. Watu wenye wanatamani kujuana, wajuane zaidi. That's what is called a date. Sio wakati wewe kwenda kukula chakula yenye hujawahi kula. Unaenda pale unapeleka njaa pale. So date si mahali pa kupeleka njaa, kutoa njaa yako, unapeleka pale shida zako zote, unaanza unataka kukula kitu hujawahi kula. Ah, ah. So that's tofautisha date na nini, mashindano ya kukula. Wewe ni kama umeenda mashindano ya kukula. So date ni mahali penye watu wanataka kujuana zaidi. Lakini si ati oh, ndio unataka kuitisha vitu hapo ati naenda date. Usikia mtu akwambia naenda date, yeye focus yake ni kwa chakula. Ati niende date, hata unataka kama umekasirika na niita date alafu ananibaia, hata tunakunywa tu soda peke yake. Yaani ulikuwa umeenda mashindano ya kukula ama ulikuwa umeenda date? Date ni mahali pa kujuana, mpige story, know each other more. Si mahali pa mashindano ya kukula. Umeenda huko na appetite. Date si mahali pa kupeleka appetite. So tafadhali, my dearest friends, mkienda kwa date hapana peleka njaa huko. Jua kwamba hata heri utembee na notebook. You want to know your friend better. Uliza maswali, prepare for the questions. Don't prepare for the appetite. So we need to nini? We are trying to kunyorosha hii taifa letu likae sawasawa. So tafadhali mtu akienda ukisikia amekuita date, hapana peleka tamaa huko. Na pia wewe mwenye umeita mwenzako date, hapana pia kuwa na tamaa. Kwani walisema date mkutano lazima ni kukula chakula na kukunini? Hakuna. Mwachane na hiyo maneno. You have to nini, lazima tuwafunze hii maneno. So date ni maana ya kujuana. Jua mwenzako, uliza maswali, anatoka wapi? Wewe shangazi yako na kuku wako ni wa wapi? Gogo wako na huyo anti yako ni nini ya nani? Ndugu, jua tabia za watu. Sasa tu unaenda hapo tu, waiter. Utakula nini? Ushapeana menu na study menu, alafu unaitisha chakula, kijana anatoka hapo hata amechoka. Unasikia unashangaa mbona hakuwahi kuita tena? Kwa sababu wewe ulipeleka pale tamaa. So date si mahali pa mashindano ya kukula. Mtanisamehe, na kama ulienda kwa date kukula, najua hiyo relationship yenu hakuna mahali ilienda. Mimi si prophet lakini I can tell.